Kama Yesu akinyakua kanisa kabla ya dhiki kuu likanyakuliwa, hata hapa watakaokwenda labda robo, wachache, kwa sababu leo umejaa Roho Mtakatifu, baada ya siku tatu tu umeshajichafua tena, na Yesu mwenyewe anakuja kwa siri bila kujua. Ukiangalia sasa hivi kanisa duniani ni kama halipo, hovyo hovyo, yai la upako, kucha za upako, nywele za upako, ni kana kwamba halipo. Kwa hakika kabisa, kama Yesu akinyakua kanisa katika hali hii, wanaokwenda ni wachache. Na lile neno, kisha nikawaona watu wa kila lugha, wa kila ulimi, wasiohesabika, wamesimama mbele ya mwana kondoo, halipo. Wewe umeona tu kanisa letu lilipokuwa limefungwa, kuna mchungaji au askofu aliwahi hata kuongea? Wote wamelala chini, wamemwogopa shetani. Usingeliona kanisa liko wapi, hulioni. Kwa hiyo kuna wale wanaosema hapana, kwa sababu Biblia inasema kila chenye kunyanzi au chenye waa hakitaingia pale. Kwa hiyo Mungu ataruhusu Wakristo waingie kwenye kale kadhiki kuu ili wasafishwe. Hata yule mzembe atakuwa serious balaa, ili watakaonyakuliwa iwe ni mali safi iliyosafishwa na Bwana. Na hiyo ina maandiko yake. Na ile ya mwisho kwamba dhiki kuu itakuja mpaka namba 66 zinaanza, ina maandiko yake. Nataka nikwambie mimi sasa, ama utanyakuliwa kabla ya dhiki kuu, ama katikati, ama mwisho. Kuna vita mbele ambayo wewe umeandaliwa na Bwana. Nimekwambia haya mapema, vita hii sio ya Tanzania tu, vita hii ni ya dunia yote. Mpinga Kristo anatengeneza mifumo yake, inaitwa mifumo ya mnyama, ambayo sasa hivi inaanza kutumika kufanya kazi, ni kama mifumo ya kawaida ya dunia. Kabla Yesu hajanyakua kanisa pale, tutagundua, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi naijua, tutagundua mfumo ule ni wa mpinga Kristo, mfumo ule wa mpinga Kristo, mfumo ule wa mpinga Kristo, na ule pale. Sikubali. Ukikataa, basi wanaomcha Bwana wataingia kwenye dhiki. Itakuwa ni kati ya kukubali uwekewe hiyo namba 666 au ukatae uingie kwenye dhiki, ule kimuujiza, utembee kimuujiza, uishi kimuujiza. Na haya ndio unaoandaliwa wewe, ama unyakuliwe sawa hewala, usiponyakuliwa tunakwenda kukumbana na mpinga Kristo nginja nginja, na yeye tutamtoa knockout na watu wake. Sema haleluya. Ndiyo maana inatakiwa roho ya Eliya, ndiyo maana inatakiwa fimbo ya Musa. Yohana mtume aliiona kwamba nyakati zile, unaona, nikuonyeshe, kuna watu ambao wanasema kwamba dhiki kuu itatoka tumeshanyakuliwa, lakini Yesu anasema itakuwepo dhiki ambayo haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu, na kama nyakati zile zisingefupishwa asingeokoka hata mmoja, isipokuwa kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Wateule si wanaingia kwenye dhiki kuu, na siku zinafupishwa kwa ajili yao. Wateule sio Wayahudi, wateule ni waliookoka. Jiandae kwa sababu ya wateule. Sema tena, sema tena, zitafupishwa siku, yaani zitakuwa ni nyakati nginja nginja. Lakini hapo Mungu ameahidi kwamba atawalinda watu wake, hawatapata madhara ya namna yoyote kati ya dhiki yoyote ijayo. Ndiyo maana sema Mungu alipotaka kupiga Misri hakuwahamishia Wayahudi mbinguni, walibaki mle mle Ila wao wamelindwa na Mungu. Mapigo hayakupiga Goshen, giza halikuingia Goshen. Tunakokwenda kuelekea, utaona nyumba ya jirani yako imepigwa kombola, ya kwako imesimama. Utaona watu wamepoteza kazi, ya kwako imesimama. Piga kelele, shanda kapasata shaka pasatata. Narudi tena, Sodoma na Gomora ilipoharibika, Mungu alipotaka kumwokoa Lutu hakumhamishia mbinguni, alimkimbizia kwenye mji unaitwa Soari. Ni pale pale, lakini moto wa Sodoma na Gomora haufiki, ila ni duniani hapa hapa tu. Akamweka pembeni ili kanisa lichujwe, lipatikane kanisa lisio na mawaa, safi kabisa. Unapoanza wakati wa kuishi kwa imani, hata aliyekuwa na michanganyo michanganyo inaacha. Na ndio maana wewe leo umepakwa mafuta. Wengine watalala kama Elia alivyokuwa, wataita moto, choma huyu. Wengine kama Musa, gawa bahari ya Shamu, geuza maji kwa damu. Nikwambie kitu, sema eh. Sikumalizia tu ile Ufunuo 11, lakini hawa mashahidi wawili ni upako wa aina mbili katikati yetu. Biblia inasema mpinga Kristo alianza kufanya vita na wao, ina maana wako duniani. Biblia inasema na ukafika wakati mpinga Kristo, siku za unabii wao zilipoisha, siku 1260 ambao ni miaka mitatu na nusu, mpinga Kristo akafanya vita nao akawaua. Imeandikwa hivyo. Na wakawekwa kwenye mji wa Yerusalemu. Biblia inasema na watu wa duniani wakapelekeana zawadi. Walipata furaha kubwa kwa sababu mitume wawili, manabii wawili wameuawa. Kwa nini? Kwa sababu wale manabii wawili waliwatesa wakao duniani. Niulize waliwatesaje? Niulize waliwatesaje? Mmoja alikuwa na upako wa Elia, mwingine upako wa Musa. Mwenye upako wa Elia anafika mjini Dar es Salaam, anasema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia, msipotubu mvua hainyeshi. Anasema msipotubu magari hayawaki. Yaani wenyewe wamepewa upako wa kuilazimisha dunia kutubu kwa kutumia mapigo kila watakapo. Vinginevyo dunia haiwezi kutubu. Mchina atatubu wapi? Mlasia atatubu wapi? Mhindi atatubu wapi? Kwa hiyo wenyewe wamepewa upako, wakifika mahali kwenye mji wanasema leo kila atakayechemsha maji ya kupika ugali hayachemki mpaka mumpokee Yesu. Kwa hiyo watu wote wanasema aya, sasa unatulazimisha kwa nguvu. Kwa hiyo walishachukiwa na dunia, walishaonwa ni adui wa progress. Kuna mifumo minne inaitwa mifumo ya mnyama, ambayo nafikiri hapo katikati baada ya hili jambo tutakuwa na semina ya siku moja ya makanisa yetu yote hapa Dar es Salaam kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nataka nikushushie hiyo nondo, ujiandae ili yeye ajaye atakapokuja anapigwa vile vile kama ambavyo huwa anapigwa siku zote. Sema fire! Hatari iliyopo ni kuamini kwamba dhiki kuu itakuja wakati umenyakuliwa. Unashangaa unakutana na jamaa kichwa kwa kichwa. Jamani mbona? Halafu taanza kuambiwa kwamba hizi sio sita sita, si kanisa lijanyakuliwa, ni namba tu nawekewa tu, hamna wasiwasi. Unatakiwa ujiandae. Kama kunyakuliwa kupo safi, kukichelewa pia ujiandae kwamba tutatwangana naye live hapa. Umenielewa? Umenielewa? Sasa Tanzania, watu sema Tanzania imechaguliwa na Mungu kuwa ndio ngome. Mimi nikikwambia jambo jipe wakati tu. Tanzania imechaguliwa na Mungu, itakuwa ndio ngome ya kucheza mechi na watu wa mpinga Kristo, na mechi litachezwa sawasawa, na atakayeongoza mechi ni Musa na Elia wa ufufuo na uzima.
Piga kelele haleluya. Haya ninayoyasema yatatokea mimi nikiwepo na wewe ukiwepo. Mungu anataka kuanzia leo uanze maisha ya ubishi ubishi ule. Hukubali kuchapa makofi na mtu kishenzi shenzi, kijinga kijinga, kipuuzi puuzi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto utatoka kinywani mwako, utamla. Kuanzia leo maneno haya yametimia kwako kwa jina la Yesu. Haya maneno ninayokwambia ni amini na kweli, utayaona. Unachoona nginja nginja ya Tanzania hii ni kitu kinataka kutokea. Tanzania ni nchi teule ambayo Mungu anataka aitumie iwe ndio meza ya mambo fulani fulani ya kidunia, na Mungu ameibeba katika viganja vya mikono yake, na wewe amekuchagua, na liko jambo ambalo litatokea. Kila sikio likisikia litawashwa, na kila jicho litatoa machozi, kwa maana Mungu ameiambia Tanzania, mwanangu nitamwita kutoka Misri, toka Tanzania. Mnongoneze mwenzako, mwangalie wewe kama sio Musa, kwa maana ya upako wa Musa, leo uko kama Elia. Mwambie hakuna katikati. Kuna watu kuanzia usiku wa leo mtaanza kuona maono. Hujafunga bule. Hapo ulipo sasa una nguvu. Una nini? Nilitaka upakwe mafuta kwanza, ndiyo sasa uwe na nguvu ya kubomoa msingi. Dakika zijazo hasa za kufanya nini? Msingi wa Tanzania ulio muovu tunaubomoa sasa hivi, na usiku huu tunajenga msingi wa kiroho wenye uwezo wa kuwabeba mashahidi wawili. Narudia tena, taifa la Israeli halishindwi kwa sababu ya msingi wake. Hata linapokosea kosea, wanapelekwa tu Misri, wanarudishwa, wanakosea tena, wanapelekwa Babiloni, wanarudishwa, wanakosea tena, wakapelekwa miaka 2000 wakarudishwa. Kwa nini? Kwa ajili ya msingi. Na usiku huu tunataka kubomoa msingi wa uovu uliopo. Tunataka tujenge msingi wenye kuwabeba mashahidi wawili na mizeituni miwili. Hata kama unachechemea, utabaki kwenye msingi huo, ili akija mnyama unamfyatua, na baadaye parapanda ya mwisho inalia, tunakwenda zetu. Nataka ujiulize mwenyewe kwa matendo yako wewe hayo, Yesu akija unaenda mbinguni? Ujipeleze mwenyewe kwa matendo yako wewe hayo ambayo hata mimi siyajui, si unajua wewe? Yesu akija unarudi mbinguni wewe? Unaenda? Unataka kumdanganya, huendi mpaka utapitishwa. Itapita wakati utaanza kutembea juu ya kamba ya utakatifu, kwa sababu wakati ule kuacha utakatifu ni kukatwa shingo. Mafuta hayo leo umepewa. Ziko nyakati mbele utayakumbuka haya maneno. Nitakutangazia pengine wiki mbili zijazo tutaandaa semina ya Jumamosi ya mkesha kama huu. Nitakufundisha namna mifumo ipo kabisa, ipo tayari inatumiwa, ila ndio ya mpinga Kristo imeshaandaliwa tayari, na watu wanaoamini kwamba watanyakuliwa kwanza mpinga Kristo ndio aje, watajikuta wameingia bila kujua. Wameingia bila kujua. Ila leo umepokea kitu cha thamani. Kitunze. Nisikilize mimi. Hata kama humjui kabisa Elia, kuna wale ambao kuanzia leo jichunguze moyoni mwako, usome habari za nani Ama za Elia, concentrate na za Elia. Elia alikuwa mtu wa namna gani? Concentrate. Wale wanaosikia mimi ni kama Musa, napenda kutandika mapigo, nitandike watu, msome Musa. Wanaosema mimi akija mtu mbaya moto, soma Elia. Tutajikuta hapa katikati kuna upako wa aina mbili mbili hapa. Wa kwangu mimi naujua, na mtu akiingia kwenye 18 zangu alishaondoka. Nataka niseme tena, hakuna wa kunishinda. Ukiwasi wenye hekima wakinisikia mimi watasema hivi, ana kiburi, anajidai. Mungu anataka dunia ijue kuna watu wake. Shehe wangu huniui. Yaani hicho kitu hakipo, sahau. Kuna siku ambazo mimi nilishaziishi na nimechagua kuwaongoza maelfu wa kwangu tuziishi siku hizo pamoja nao, na hakuna hata mmoja atakayepotea.